Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake na kila aliyefuata njia yake kwa wema mpaka siku ya malipo. Awalan, ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Kwanza kabisa ndugu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, muogopeni Allah, mcheni Allah haki ya kumcha, muogopeni Allah haki ya kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa ni Waislamu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Ewe Mola, tunakuomba utujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo inazungumzia kuimarisha na kuijenga dunia kwa ajili ya akhira. Ndugu Waislamu, hapana shaka kwamba Uislamu unamlingania au unatulingania sisi na kutuita sisi ili tuweze kuimarisha dunia yetu kwa ajili ya akhera yetu. Uislamu umetutaka tufanye hivyo, tuijenge dunia yetu kwa kuimarisha, lakini lengo kubwa akili zetu iwe ni kwa ajili ya akhera. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonyesha umuhimu wa juu ya kuimarisha na kuijenga dunia, sawa, na kupambana na kujitahidi ili kuweza kufikia malengo yako katika haya maisha ya dunia, uweze kuishi vizuri salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba sana dua hii, sana kabisa, akiomba dua hii, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maana yake, ewe Mola wetu mlezi, atina fid dunya hasana, tupe katika dunia hii mazuri, wa fil akhirati hasana, lakini pia utupe katika akhira yaliyokuwa mazuri, wa qina adhaban nar, utuepushe na adhabu ya moto. Kwa hiyo mazuri ya dunia ni yapi? Mazuri ya dunia ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema, atupe nguvu, atupe uwezo, atupe riziki za halali, atupe mali, atupe ilmu, atupe wake wema, atupe kizazi chema na kheri nyingine zote za dunia. Hii ndiyo Rabbana atina fi dunya hasana. Ama wa fil akhirati hasana, na huko akhira pia utupe mema, ni radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha umuhimu wa mwanadamu kujitoa katika haya maisha ya dunia kwa ajili ya kuijenga na kuimarisha dunia yake, lakini bila kuisahau akhira, kwa sababu akhira ndiyo lengo kubwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ibada hizi mahala pa kuzifanya na kuzitekeleza ni hapa duniani na sio akhira. Ndugu Waislamu, Qarun la'natullahi alayhi, baada ya kutakabbar, baada ya kuchupa mipaka na akaikumbatia sana dunia na akaisahau akhira, watu wake walimfuata baadhi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilmu, Wakenda kumkumbusha, wakenda kumfahamisha na kumzindua na kumpa mawaidha kama ilivyokuja katika Qur'ani. Wakamwambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Maana ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, na itafute au tafuta katika haya aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake, utafute nini? Makazi mema, makazi mazuri. Wapi? Katika nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka minad dunya, lakini usisahau fungu lako katika maisha haya ya dunia. Usighafilike nalo fungu lako katika haya maisha ya dunia, kwa maana unatakiwa ujitahidi, upambane, ufanye kazi, uimarishe dunia yako, ujenge, ufanye mazuri. Haya yatakusaidia katika maisha yako ya dunia, lakini pia yatakusaidia katika maisha yako ya akhera. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika athari imekuja kwamba laisa khairukum man taraka ad-dunya lil-akhirah wala al-akhirata lid-dunya walakinna khairakum man akhadha min hadhihi lihadhihi, kama ilivyokuja katika athari kwamba laisa khairukum, sio mbora wenu, man taraka dunya lil akhirah, akaiacha dunia kabisa kama hana habari nayo kwa ajili ya akhira. Ameiacha dunia yeye hana habari nayo kabisa, yeye ni akhira tu. Kwa hiyo katika athari imekuja kwamba mtu huyo sio bora, wala al-akhirata lidunya, wala si bora yule ambaye ameiacha na kuitupa akhira yake akaikumbatia dunia. Walakinna khairakum, lakini aliye mbora wenu, man akhadha min hadhihi lihadhihi, ni yule atakayeichukua dunia akaimarisha dunia kwa ajili ya kuijenga na kuitengeneza akhira yake, huyu ndiyo mbora. Kwa hiyo athari hii inatufundisha nini ndugu Waislamu? Inatufundisha kwamba ni wajibu mwanadamu Muislamu katika maisha haya ya dunia afanye kazi, atafute riziki za halali, apambane katika maisha haya, amwage jasho, sawa, kwa ajili ya kuimarisha na kuijenga dunia yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuambia famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Famshu fi manakibiha, nendeni, tokeni, tembeeni, nendeni katika pembezoni mwa ardhi. Wa kulu min rizqihi, na kuleni katika riziki zake, wa ilayhi nushur, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtafufuliwa, mtakusanywa. Kwa hiyo Qur'ani inatufahamisha kwamba tutoke tufanye kazi kwa ajili ya kujenga akhir dunia yetu, lakini pia kwa ajili ya kuimarisha akhera yetu. Kwa hiyo yule ambaye amefahamu vibaya au amechukua ufahamu mbaya kwamba yeye akawa anadili na akhera tu, hana habari ya dunia, anakosea. Na yule ambaye amezama katika dunia tu hana habari na akhera yake pia amekosea. Kinachotakiwa kwa Muislamu, anatakiwa achukue dunia yake, lakini pia na akhera yake, aimarishe dunia yake, lakini asisahau wala asighafilike na akhera yake. Ndugu Waislamu, dhata marratin, mara moja, atra sahabatu inda nabii sallallahu alayhi wasallam rafiqan lahum fi safar, siku moja masahaba walimsifia rafiki yao katika safari. Walimsifia rafiki yao kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakiwa safarini. Na rafiki yao huyo sifa yake alikuwa kana la ya'malu shay'an, alikuwa hafanyi kazi yoyote yeye, siwa tilawati al-ad'iya wa iqamati sala, isipokuwa kusoma dua na kusimamisha swala. Sawa. Wakanu yanzilun, wakati wanateremka sasa, fasaala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, man kana yakfihi ghalafu ba'irihi wa islaha ta'amihi. Ni swali li Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba wake, nani ambaye ana chakula cha kumtosha mnyama wake na chakula chake yeye mwenyewe chakula? Masahaba akasema, kulluna ya Rasulullah, sote ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutoa somo hapa, kisha akasema kullukum khairun minhu, nyote nyinyi ambao mnafanya kazi kwa ajili ya kupata riziki za halali, mnafanya kazi kwa ajili ya kuwalisha wanyama wenu, ni bora nyinyi kuliko huyo ambaye mmemsifia hapa kwa sifa nyingi sana kwamba mashallah anasoma dua kwa wingi, akipanda mnyama wake katika safari anasoma dua kwa wingi, anaswali, lakini hafanyi kazi, hafanyi kazi kwa ajili ya kutafuta riziki yake ya halali. Sawa, qaada an talabi rizq, hatafuti riziki ya halali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia nyinyi ni bora kuliko huyo. Na hii inafahamisha na kutuonyesha kwamba kutafuta riziki ya halali katika maisha haya dunia ni jambo la wajibu, kwa sababu ikiwa wewe hukufanya hivyo, sawa, itakuwa wewe hukumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa wewe hukumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na umefanya makosa, umefanya maasi. Sawa, lazima utoke, ujitahidi, ufanye kazi ya halali kwa ajili ya kupata chumo na riziki ya halali. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyotuamrisha, na hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue ya kwamba katika maisha haya ya dunia hatuna muda wa kupoteza. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yeye miongoni mwa dua alizokuwa akisoma sana anapoamka asubuhi au anaposhinda jioni, na akaufundisha umma wake, akatufundisha sisi wafuasi wake, ummati wake, kwamba tukithirishe sana kuleta dua hii, dhikri hii pale asubuhi tunapoamka na jioni inapofika. Sawa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kheri, kheri za siku hiyo, za siku husika, lakini pia ujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, akatufundisha, akatupa uradi huu, dhikri hii, akatuambia hivi: asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin, Allahumma inni as'aluka khaira hadha alyawm fathahu wa nusrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'da. Sawa, Unapoamka asubuhi unaleta dhikri hii, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiona siku nyingine, unamwambia Allah, asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin, tumeamka tumepambaukiwa na asubuhi na utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote. Allahumma inni as'aluka, ewe Mola wangu na kuomba mimi, khaira hadha al-yawm, unipe kheri za siku hii ya leo, fathahu, sawa, ufunguzi wake au ushindi wake, wa nusrahu, wa barakatahu, baraka zake, wa hudahu, na uongofu wake na nuru yake, wa a'udhu bika, najilinda kwako ya Allah, sawa, min sharri ma fihi wa sharri ma baada, kutokana na shari zilizomo ndani ya siku hii na shari zinazokuja baada yake. Sawa, hii ni dhikri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Na vile vile inapofika jioni, jua linapozama, unatakiwa ulete dhikri hii, amsaina wa amsal mulku lillahi rabbil alamin, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila fathaha wa nuraha wa nusraha wa barakataha wa hudaha, kama vile asubuhi. Wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha.
Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri za siku ambayo imekupambaukia wewe asubuhi, au umefika jioni jua limezama bado uko hai, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe kheri za usiku, akukinge na shari za usiku na za asubuhi. Ndugu Waislamu, hatuna muda wa kupoteza katika maisha haya dunia. Maisha haya dunia tumeletwa hapa sisi kwa ajili ya kuijenga na kuimarisha dunia yetu, lakini pia na kuijenga na kuimarisha akhera yetu. Hili ndilo lengo kubwa ambalo tumeumbwa sisi. Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba hii dunia kwa ajili yetu na ametuumba sisi kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo ikiwa dunia ameiumba kwa ajili yetu, tuitafute dunia, tufanye kazi za halali, tutafute riziki za halali, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia, ma at'amtahu nafsak fahuwa laka sadaqa, chakula unachokula wewe mwenyewe kinachotokana na chumo la halali, basi ni sadaka, unaandikiwa ujira kwamba wewe umetoa sadaka, Allah anakulipa ujira. Wama at'amta waladaka fahuwa laka sadaqa, riziki ambayo unampa mtoto wako ya halali anakula, inayotoka na chumo lako la halali na jasho lako na nguvu yako, basi Allah anakuandikia sadaka. Wama at'amtahu zawjak, na ile riziki ambayo unampa ahli yako, mke wako nyumbani, fahuwa laka sadaqa, pia unaandikiwa ujira wa sadaka. Kwa hiyo tunaona kwamba unaitafuta dunia yako, lakini huku Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa ujira, kwa sababu ni moja katika amri zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amewaamrisha waja wake. Hatukuletwa katika haya maisha ya dunia sisi kuja kufanya upuuzi, hatukuletwa katika maisha haya ya dunia kuja kufanya upumbavu, hatukuletwa katika maisha haya ya dunia kuja kufanya mambo yaliokuwa hayafai. Tumeletwa katika maisha ya dunia kwa ajili ya kuja kuijenga dunia yetu na kuimarisha dunia yetu, lakini pia na kuimarisha akhera yetu, kwa sababu katika kazi unayoifanya ni ibada, Allah anakulipa ujira, kwa sababu utajiepusha na utakuwa mbali na kuwa nani? Omba omba. Na kuwa omba omba ni sifa ambazo Uislamu ni jambo la kuombaomba, ni jambo ambalo Uislamu umelipiga vita. Hasa kama hukufanya kazi, kama hukutafuta riziki ya halali kwa nguvu yako na jasho lako, mwisho wake itakuwaje? Utakaa barazani, huna kazi ya kufanya. Kazi kubwa utakayoifanya wewe itakuwa sasa ni kuombaomba. Na jambo hili Uislamu umelipiga vita na kulikataza, na haifai, bali ni haramu. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa malengo maalum, kwa lengo maalum, na lengo kubwa ni kwa ajili ya ibada, na ibada ni katika maisha haya dunia. Ad-dunya mazra'ul akhirah, dunia ndiyo shamba, dunia ndiyo shamba kwa ajili ya akhira. Hapa unalima, hapa unalima, akhira unakwenda kuvuna. Ndugu Waislamu, imepokewa kisa ambacho Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliingia msikitini katika muda ambao sio wa ibada, ni muda ambao wa kufanya kazi, ni muda ambao wa kutafuta riziki za halali, kupambana katika maisha, kutafuta riziki. Akaenda msikitini akawakuta watu sawa, ambao wanatoka Madina. Wanatoka wapi? Wanatoka Madina. Kwa hiyo akawauliza, mna nini nyinyi katika muda huu ambao mmekaa katika msikiti, sio muda wa ibada? Wakamwambia kwamba sisi ni watu ambao tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia, nyinyi hamumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi hamumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema maneno haya, la yaqudu ahadukum an talabi riziki, asiache mmoja wenu kutafuta riziki ya halali akakaa tu. Waqad alimtum, kwani hakika nyinyi mmejua, anna samaa, kwamba hizi mbingu, la tumtiru dhahaban wala fidda, hazinyeshi mvua ya fedha wala dhahabu, wala haijawahi kutokezea.
Kwamba mvua inyeshe dhahabu au fedha wewe uokote. La, unatakiwa utoke ukatafute riziki ya halali, ukatafute chumo la halali, kwa sababu hii ni amri. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue ya kwamba sawa, Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuambia katika Qur'ani, wala tansa nasibaka, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Fungu hilo ni lipi? Ni kufanya kazi, sawa, kufanya ibada, kutafuta chumo la halali, kujipinda katika ibada kwa ajili ya akhira yako, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, wallahi tukifanya hivi tutaishi katika maisha haya dunia kwa raha, lakini pia katika maisha ya akhira tutapata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaingia katika pepo yake na atatuepusha na adhabu yake. Ndugu Islam, kuonyesha umuhimu wa kufanya kazi, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min nabiyyin illa waraa alghanam, hakuna nabii yoyote isipokuwa amefanya kazi ya kuchunga mbuzi. Hebu ndugu Islam tuangalie leo katika jamii zetu tunazoishi hizi, utakuta kuna baadhi ya vijana au kuna baadhi ya watu, mtu anachagua kazi fulani mimi siwezi kufanya, pamoja na kwamba ni ya halali, lakini ati anaona kwamba ni kazi duni, ni kazi haifai au hailingani na muonekano wake alionao, ni kazi ambayo kama akiifanya atakuwa yeye anajidhalilisha. Lakini wakati huo huo haoni tabu kupoteza muda wake na kuwa mzigo katika jamii, lakini pia hata kuombaomba haoni tabu jambo hili, anaona ni kawaida, lakini anaona dhiki, anaona aibu, anaona fedheha kwenda kufanya kazi hata kama ni duni, lakini kwa kazi hiyo ikawa ni ya halali na anapata riziki yake ya halali, inamsaidia yeye mwenyewe na familia yake na wazee wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote illa waraa alghanam, isipokuwa amechunga, amefanya kazi ya kuchunga mbuzi. Faqalu, masahaba wakasema, wa anta ya Rasulallah, hata wewe ewe mjumbe wa Allah pia umefanya kazi ya kuchunga mbuzi? Akasema, wa ana, na mimi pia, kuntu araaha, nilikuwa nachunga mbuzi, ala qararita li ahli Makka, nilikuwa nachunga mbuzi mukabil kwa dirhamu moja au dinari moja, ndio ujira alikuwa akilipwa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nani? Kwa watu wa Maka. Alifanya kazi ya kuchunga mbuzi. Hasa ikiwa mtukufu wa daraja mtume wetu, kiumbe bora kuliko viumbe wote, amefanya kazi ya kuchunga mbuzi, sawa, mukabil, huku akilipwa nini? Ujira, akitafuta riziki ya halali kwa kazi kama hii ya kuchunga mbuzi, itakuja kuwa mimi na wewe, mimi nani? Wewe nani? Mimi nani ninayechagua kazi? Wewe nani unayechagua kazi? Na hii yote ni kuonyesha nini? Umuhimu wa kufanya kazi. Umuhimu wa kufanya kazi. Leo mtu yuko tayari akae barazani muda wote, masaa yote, maskini anapoteza umri wake, anapoteza umri wake katika kila wakala, anapoteza umri wake katika mambo ya porojo yaliyokuwa hayana maana, anapoteza umri wake na uhai wake na maisha yake ambayo yana thamani kubwa kabisa, kwa mambo ya kipuuzi, kwa mambo ya kipumbavu, kwa mambo ambayo hayana manufaa kwake, sio dunia yake wala akhera yake, kwa mambo ambayo hayatamsaidia chochote. Yani yuko tayari mtu kupoteza muda wake huo, lakini anaona tabu kwenda kufanya kazi, kutafuta riziki ya halali. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwani chumo bora, sawa, Riziki bora ni ile mtu anayokula inayotokana na chumo lake yeye mwenyewe, inayotokana na jasho lake yeye mwenyewe. Riziki hiyo ni bora na anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia, ma aqala ahadu ta'aman qattu khairan min ya'kula min amali yadihi, hajakula mmoja wenu chakula kilichokuwa bora kabisa, chakula ambacho ni bora kabisa, riziki ambayo ni bora kabisa kuliko ile riziki anayokula inayotokana na chumo la mkono wake au mikono yake mwenyewe. Kisha akasema, wa inna nabiyallahi Daud, na hakika nabiyullahi Daud kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa akila kutokana na chumo linalotokana na kazi ya mikono yake yeye mwenyewe. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, sawa, ni bora mmoja wenu akenda porini, akenda kakata kuni, kisha akazibeba katika mgongo wake, akaja akauza, akapata thamani, kisha thamani ile akanunua chakula, akatafuta riziki ambayo ni ya halali, basi kazi hiyo ni bora kwake na ina thamani kwake, na ni kazi ambayo anaipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kukaa akaomba watu, huenda akapewa au asipewe. Kwanza kuomba ni kujidhalilisha, kuomba ni kuchuna uso wako, kuomba ni kujidhalilisha, ndugu Waislamu, na jambo hili halifai, ni kujivunjia heshima yako, ni kujivunjia na kuondoa utu wako na ubinadamu wako. Hii kazi haifai, kazi hii haifai. Madhali Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nguvu, amekupa afya, ni mzima alhamdulillah, amekupa akili, si mgonjwa, amekupa neema nyingi, basi zitumie neema hizo kwa ajili ya kufanya kazi na kutafuta riziki ya halali. Sawa, usikae vibarazani ukaanza kuombaomba, jambo hili halitakikani na linamchukiza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue ya kwamba ma min yaumin, kama ilivyokuja katika athari, hakuna siku yoyote yanshaqu fajruhu, ambayo alfajiri yake inapasua au inachomoza, sawa eh? Illa wayunadi, isipokuwa siku hiyo inamnadia mwanadamu. Hakuna siku yoyote ambayo inachomoza isipokuwa siku hiyo inamnadia mwanadamu. Siku hiyo inasema, siku hiyo inasema kumnadia nani au kumwambia nani? Mwanadamu. Yabna Adam, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, ana yaumun jadidun, hakika mimi ni siku mpya kwako. Wa ala amalika shahidun, na amal, matendo yako unayoyafanya mimi siku ya kiyama nitakwenda kuwa shahidi, nitakwenda kuwa shahidi mimi siku ya kiyama. Faghtanimni, basi nitumie mimi, tumia fursa hii, nitumie mimi. Watazawad minni, watazawad minni, lakini pia chukua zawadi mimi kutoka kwangu mimi, au chukua, nitumie mimi kwa kufanya yaliyokuwa mema, nitumie mimi kwa kufanya yaliyokuwa bora yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni, siku inasema yunamnadia mwanadamu, kila siku inamnadia mwanadamu, inasema fa inni, hakika mimi siku, in dhahabtu, nikiondoka, la audu ila yaumil qiyama, sitorudi tena mpaka siku ya kiyama. Nikiondoka mimi sitorudi tena mpaka. Tambua kwamba kila unapoamka asubuhi, kila unapopambazukiwa na siku mpya, tambua kwamba siku hiyo inakunadia ewe mwanadamu. Husikii, lakini huo ndio ukweli ulivyo. Kwa ndugu Waislamu, tuyaimarishe masiku yetu, tuimarishe umri wetu, na tutambue kwamba umri ni amana. Umri huu aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni amana, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza.
Kwa tuimarishe umri wetu, tuimarishe maisha yetu kwa kufanya kazi za halali kwa ajili ya kuchuma chumo la halali, lakini pia tujipange na tujiimarishe vyema kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii itakuwa ndio akiba bora katika maisha yetu ya baadaye. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.